Kabisa. Mara nyingi 50% ya watu wanaopata TB ya mifupa, mfupa ambao mara nyingi unashambuliwa ni mfupa wa uti wa mgongo.
Ndio. Mm. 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 Oh, dai, hapa sasa
Yeah. Ni mfupa wa
Unaona sasa
ndo nimekuja kujifunza jambo kutoka kwa baadhi ya mambo yaliyopita.
uti wa mgongo. Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi tapo wanakimbilia.
Ya, wanakimbilia kwenye mfupa wa uti wa mgongo na pale wanaweza kuleta maambukizi na hivyo wanaweza kuharibu hata ule mfumo wa mfupa uti wa mgongo.
Mm. Mm.
Kwa maana mtu kama hajaweza kugundulika mapema, basi huyu mfupa ule unaweza kuathirika na hatimaye huyu mtu akapata ulemavu katika mfupa huu wa uti wa mgongo.
Mm.
Yaani anaweza kupata kibiongo, tunasema kibiongo.
Sawa.
Kwa baada ile athari kutokea, mfupa ule kushambuliwa, basi kibiongo kinaweza kikatengenezeka pale, kwa sababu inakuwa imeharibu ile alignment mzima ya ule uti wa mgongo, mfupa ule uti wa mgongo, na hivyo kuleta tatizo.
Mm. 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 Uti wa mgongo. Okay.
Na iwapo tatizo hili litachukua muda mrefu bila kutibiwa, basi mgonjwa wetu huyu inaweza ikasababisha hata kupata ulemavu, kwa sababu inaweza katika yale mashambulizi ambayo yanafanyika katika ule mfupa wa uti wa mgongo yanaweza kufanya mishipa ya nerve ambayo iko inapita katika uti wa mgongo na yenyewe ikapata athari, hivyo kuweza kusababisha hata mtu kupata kupooza katika sehemu ya chini ya mwili wake.
Mm. Okay. Yes. Ndio. Mm. Kwa uti wa mgongo pale. Mm. Okay. Ndio. Okay. Na muda mwingine ndio unakuta mpaka miguuni huku. Eh?
Yani baada ya athari ile kutokea, unaanza kupata ganzi.
Eh. Do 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 do.
Ganzi inaanza kidogo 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 kidogo, na kama haijagundulika mapema, basi mgonjwa huyu anaweza kupooza sehemu ya chini ya mwili.
Mm.
Lakini tumesema ni 50%.
Okay. Yes,
Kwa maana kuna 50% mifupa mingine pia inaweza kupata athari hizi.
Mm. Lakini wewe huwa unakimbilia kwenye mgongo alafu kuna kwingineko, ndio kwingineko?
Ya, maeneo mengine ni mifupa hii ambayo tunasema ni long bone, mifupa mirefu.
Mm.
Kwa mfano unaweza ukapata TB ya mfupa wa paja, ule mfupa mrefu wa paja, na mara nyingi ni hii sehemu ya juu ya paja pale kwenye
Okay. Hapa mpaka kutoka juu hapa hips to goti
yes, yeah. Lakini kiungo kingine ni goti, mfupa goti au pale kwenye goti pale kwenye kiungo kile.
lenyewe. Ndio.
Manake mara nyingi huwa wanapenda kwenye zile joints. Ni mfupa lakini wanapenda kwenye joints, maungio.
Okay. Maungio yale ya nani ya mifupa.
Kwa hiyo unakuta kwenye maungio ya paja, maungio ya goti, lakini kwa upande wa mikono kwenye maungio ya bega, alafu na kwenye kiwiko hapa.
Mm. Okay. Mm. Bega hapa. Mm.
Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa. Mara nyingi TB haishambulii kwenye viungo vidogo vidogo kama vidole, wanapenda kwenye yale maeneo ambayo yana ni viungo vikubwa.
Okay. Ni makubwa kidogo. Okay.
Labda ni kutokana na mfumo ule wa usafirishaji damu, wakifika pale basi wanaloji pale na wanaanza kutengeneza ugonjwa.
Mm. Sasa hivi nikushukuru sana Daktari Mbarouk Seif, ama kwa hakika, yani sio tu wasikilizaji, hata mimi pia hapa yani umenifungua kweli kweli katika hii TB ya mifupa.
unapata elimu.
Kwa sababu nakumbuka wakati fulani hivi kuwa napambana na dokta mmoja hivi masuala ya TB ya mifupa hatari.
Mm. Ndio.
Sasa nashukuru sana katika hilo. Kupitia 0783882266 bwana, nimeona ujumbe ni mwingi sana hapa pia ambao watu wameshaanza kuuliza. Yaani tuko tu ndio kwanza, lakini tayari umekwisha kuanza kuuliza wengi sana. Yuko mwingine ambaye anasema, dokta, mimi niko na dalili za TB ya mifupa. Yaani mimi dokta, mimi yani huwa amechanganya. So yeye ndio yuko, ila yeye anataka kufahamu nafikiri nini dalili
Mm. Dalili.
Okay.
za TB ya mifupa. Yaani wametukimbilia kule mbele. Nafikiri tutaenda, yes, tutaenda huko.
Tunakoelekea.
Anaitwa nani kutoka Mbeya pale, anasema yeye anaitwa Dismas da Sausi wa Ihome Mbeya. Mwingine ambaye ametuandikia anasema yeye anauliza hivi, kwa mgonjwa wa HIV anaweza kupata TB mara ngapi kwake? Alafu swali jingine anauliza hivi, kwa mfano yeye akiwa na VVU asa akachomwa au akakutana na vitu vyovyote vile vyenye ncha kali, je, wale virus wanaweza kukaa muda gani na wakafa kwenye kile kitu ambacho nimejizuru nacho? By Jenny wa Nyehungwe Buchosa pale. Maswali mawili lakini yako mengi tutakuja kuyapitia. Nafikiri tumehifadhi vizuri dokta.
Sawa sawa.
Yale ambayo yanaenda na sisi sasa hivi tukajibu kabisa, ndio maana nisoma.
Sawa kabisa. Haya.
Kuna ambayo tunaenda na sisi hapa tukaenda nao.
Ya, alitaka kufahamu dalili.
Dalili nafikiri tutazikuta baadaye pale.
Ya, sawa sawa.
Ehe. Sasa hivi mtu tutazame. Pengine dokta, TB ya mifupa tumezoea hii ya mapafu.
Ndio.
Kama umesema mtu amekohoa, umechukua tatizo.
Sawa kabisa.
Hii ya mifupa vipi? Uambukizwaji wake uko vipi na ueneaji wake? Je, mimi naweza kuambukizwa TB ya mifupa au likoje hili?
Asante sana, ni swali zuri sana. Kiukweli kabisa ni kwamba TB inayoambukiza mtu mwingine ni ile TB ya mapafu inayotokana na mgonjwa ambaye ana vimelea vya kifua kikuu kwenye makohozi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuseme TB ambayo iko nje ya mapafu.
Okay.
Ukiacha TB ya kiungo kinachotoa sauti ambayo tunasema TB ya larynx, kiungo kinaitwa larynx au jina jingine tunasema voice box.
Hapa iko nyuma ya koo hapa.
Ukiacha TB hiyo ambayo ni extrapulmonary, yani iko nje ya mapafu, ukiacha hiyo, TB zote zilizobaki hazina uwezo wa kuambukiza mtu mwingine. Kwa maana kwamba hata mtu kama ana TB ya mifupa au ana TB ya matezi au ana TB ya ngozi au TB ya figo au ya utumbo, hana uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine.
Okay.
Isipokuwa wewe katika kuambukizwa kwako lazima iwe imetokana na mtu mwenye TB ya kwenye mapafu ambayo vimelea vinapatikana kwenye makohozi ya huyo mgonjwa.
Okay.
Kwa maana anapokohoa ndio vile vimelea anarusha.
Ndio no?
Sasa huyu mwenye TB ya mifupa hata akikohoa sasa, unless labda kama ana zote, ana TB ya nje ya mapafu na mapafu, hataambukiza, lakini kama ni TB ya mifupa peke yake hana uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine.
Ah. Mapafu wa kuambukiza. Na dokta, mtu inawezekana mtu akawa na TB ya mifupa alafu asiwe na TB ya mapafu anasema. Yaani inawezekana ikatokea kwamba nini, nimejaribu kujiuliza hapa kwamba muda mwingine unaweza ukawa mmetibu hii ya nini inaitwa ya mapafu, kumbe kuna mifupa ndani.
Inawezekana ya mapafu.
Kwa hiyo kaendelea kumtafuna.
Aha.
Hii pia inawezekana au ikoje hii?
Hiyo haiwezekani. Kwa sababu tumesema kwamba source ya infection ni kwenye mapafu, lakini ikishafika pale kwenye mapafu inaweza ikatengeneza ugonjwa kwenye mapafu, ikatengeneza ugonjwa kwenye sehemu nyingine nje ya mapafu.
Ni hapa ndio, Inakimbilia kule. Okay.
Ndio maana unatakiwa mgonjwa kama anakohoa, hata kama umeshapata kwamba ana TB katika kiungo chingine nje ya mapafu, basi vyema kupima na makohozi ili uweze kujua inawezekana ana TB zote ya mapafu na ambayo yuko nje ya mapafu.
Ndio. Yes. Kwa hiyo mnapotibu dokta, kwa mfano labda mmegundua, yaani kwa mfano ni ya mapafu.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Ana TB ya mapafu na ndio watu wengi wakienda bwana TB hiyo.
Sawa.
Mkatibu ile ya mapafu, wakati wagonjwa tayari wale wale wadudu walishakimbilia kwenye mifupa kwa wakati ule hawajaonyesha. Kwa hiyo inawezekana ikatokea huyu mgonjwa akaumwa tena TB ya mifupa.
Nachoweza kusema ni kwamba uzuri ni kwamba matibabu ya kifua kikuu cha mapafu na yale ya kifua kikuu ambacho kiko nje ya mapafu, dawa zake zinazotumika ni zile zile.
Mapafu, yes.
Kwa hiyo popote itakapokuwa ni kwamba zitawafikia wale bakteria na wataweza kuuawa kwa hizo dawa.
Okay, basi sawa. Okay. Haya, dokta, sasa karibu tuangazie pengine katika swala zima la dalili. Mtu anajitambua vipi kwamba yuko na TB ya mifupa? Ile hali nimeona hapa kuna swali, kuna msikilizaji wetu bwana ameuliza, ameshangaa kusikia kuna TB mpaka ya figo na ngozi.
Ndio.
Atamani kujua hizo TB nyingine zimekaa vipi.
Sawa sawa.
Ila naomba kwanza tuende kwenye hii ya mifupa na dalili.
Sawa sawa. TB ya mifupa dalili yake moja ni kwamba mgonjwa atakuwa anapungua uzito.
Okay.
Uzito wake unakuwa unapungua au kukonda. Lakini pia mgonjwa atakuwa na homa zile ambazo zinakuja mara nyingi ni wakati wa jioni. Unamkuta mgonjwa mchana anashinda vizuri, asubuhi anaamka vizuri, ikifika jioni homa zinaanza. Alafu mgonjwa atakuwa na tatizo la kutokwa na jasho kusiko kawaida, na hii mara nyingi inakuwa ni wakati wa usiku.
Okay.
Unaweza kukuta ni kipindi cha baridi baridi, lakini yeye ikifika jioni basi homa na jasho shuka mpaka anakamua.
Jasho.
Dalili nyingine, mgonjwa huyu anaweza kuwa na udhaifu katika mifupa yake, kwa maana mifupa katika ile kupata athari inakuwa ni dhaifu.
Okay.
Kwa hiyo mgonjwa anaweza akawa na tatizo la kuvunjika kiurahisi. Lakini mgonjwa kama TB ile imeenda kushambulia kwenye kiungo, anaweza akapata uvimbe kwenye kiungo. Kwa tumesema kwamba mara nyingi inashambulia kwenye viungo kama mfupa wa paja, lakini pia mfupa wa goti, Bega, tumeona hata kiwiko. Kwa hiyo maeneo hayo yanaweza kupata maumivu makali, lakini pia kunaweza kukawa na uvimbe katika maeneo hayo. Kwa hiyo atakapoona kwamba ana dalili hizo, lakini pia ukakuta kwamba kuna historia ya kuishi na mgonjwa wa kifua kikuu nyumbani kwake au katika shughuli zake, kuna mtu ambaye alikuwa na tatizo la kukohoa kwa muda mrefu. Inawezekana alikuwa hajagundulika kwamba ana TB, lakini inawezekana kwamba yeye anakohoa muda mrefu, lakini kumbe ikawa ni TB. Kwa hiyo katika kumuuliza mgonjwa wako ili uweze kujua tatizo lake, unaweza ukamuuliza, je, ulishawahi kuishi na mgonjwa ambaye alikuwa na tatizo la kukohoa kwa muda mrefu? Mgonjwa anaweza kukwambia ndiyo, nilikuwa naye ndugu yangu au rafiki yangu au kazini kulikuwa na mwenzetu ambaye alikuwa anakohoa labda kwa muda mrefu, baadaye labda alikuja kugundulika na TB au baadaye alifariki. Kwa hiyo hiyo inaweza kukupelekea wewe kufikiria kwamba mgonjwa huyu kutokana na historia ambayo amenipatia, lakini pia kutokana na dalili ambazo yuko nazo, kwamba inaashiria kwamba ana tatizo la TB.